Maneno machache kabisa katika siku ya leo. Nazungumza habari ya haki. Na hii unisaidie kama kawaida, warushie watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, wazee wa kanisa, mashemasi, alafu watumie na wapendwa. Nataka nizungumze habari ya haki, kitu ambacho hakieleweki. Kwa nini leo unakuta kwamba ni ngumu sana watumishi wa Mungu kuzungumza haki? Nazungumzia haki ile ambayo inaitwa katika lugha ya Kiingereza inaitwa justice. Wakati mwingine katika Biblia ya Kiingereza pia wanatafsiri wanasema judgment. Kwenye lugha ya Kiingereza unapokuta neno judgment, na hasa katika Agano la Kale, inazungumzia habari ya justice ambayo maana yake ni hukumu ya haki. Ndio maana yake. Unazungumzia haki. Inazungumzia hukumu ya haki. Kwa kuna wakati inatamkwa kama judgment, lakini ni haki. Kuna wakati inatamkwa haki kama justice. Kwa hiyo wakati mwingine vitu hivi vinatumika, wanasema interchangeably, yani kwa kubadilishana. Ndio sababu unahitaji mtu akufundishe ukae vizuri. Najaribu kusoma kile kitabu cha Mithali sura ya 21, najaribu kusoma hapa, nisome lugha ya Kiingereza kwanza. Anasema hivi, anasema to do what is right and just is more acceptable to the Lord than sacrifice. To do what is right and just is more acceptable to the Lord than sacrifice. Yaani hapo sasa wachungaji mnisikilize, anazungumza hapa, yani tafsiri yake ni tafsiri moja kwa moja kutoka hapa. Maana yake anasema kufanya kile ambacho ni cha kweli, yani kitu ambacho ni sahihi and cha haki ni jambo ambalo linakubalika sana kwa Bwana kuliko sadaka. Ya Kiswahili inazungumza moja kwa moja, inasema kutenda haki na hukumu. Naona sasa kutenda haki na hukumu, anasema humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Umesikia mtumishi wa Mungu? Unasikiza askofu, mtume, nabii, mchungaji, mwinjilisti, padri. Mara nyingi tumeweka mkazo mno sana kwenye sadaka. Tumeweka mkazo sana kwenye sadaka. Kila Jumapili, kila juma ngapi? Sadaka, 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 sadaka. Unasikia? Kwa hiyo watu wamekusha kujua kwamba kanisani ni kutoa hela tu, ni sadaka tu. Wakati Mungu hapa anatuambia, anasema hivi, kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Kwa hiyo jambo la haki, unasikia? Jambo linalohusu haki, kuzungumza habari ya haki mbele za Mungu ni muhimu sana kuliko kuzungumza sadaka. Msiondoke, mnisikilize. Lakini unakuta watumishi wa Mungu wengi tunazungumzia mambo ya hela, sadaka, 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 sadaka. Mbona haki hamuizungumzi? Yaani ukiweka vitu viwili, ukaweka haki na hapa sadaka mbele za Mungu, Mungu anasema hivi, nataka uongee habari ya haki zaidi kuliko sadaka. Lakini shida ni kwamba tunazungumza sana habari ya sadaka kuliko haki, na hiyo ndio inakuwa shida, na wakati mwingine tunashangaa kwa nini Mwenyezi Mungu atubariki. Nikusomee kitabu cha Zaburi 106 alafu niondoke hapo, kwa sababu wakati mwingine unakuwa mgumu sana wa kuweza kusikia kila ambacho Mungu anataka usikie. Kitabu cha Zaburi kile sura 106 ule mstari wa 3 ya Kizungu inasema, Blessed are those who act justly, who always do what is right. Kwa Kizungu kale hakana malaria. Hakana malaria. Blessed are those who act justly, who always do what is right. Kwa Kiswahili anasemaje? Anasema kwa Kiswahili ule mstari wa ngapi? 106 ule mstari wa 3. Anasema hivi, heri washikao hukumu. Yaani heri wanaoshika haki. Ndio maana yake. Heri wanaoshika haki na kutenda haki siku zote. Heri wanaoshika haki. Neno heri maana yake wamebarikiwa. Unasikia neno heri, blessed are, maana yake empowered are. Yaani kuwa blessed maana yake unakuwa empowered to prosper. Unaposhika haki, kile ambacho Mungu yani kuna nguvu inatokea, supernatural power ya kufanya wewe uwe empowered to prosper. Ndio maana watu ambao wamesimama katika haki katika maisha yao, na hasa katika utumishi, wanabarikiwa tu. Mimi nilikuwa nabarikiwa nikiwa Tanzania nabarikiwa, yani mimi kila sehemu nikienda nabarikiwa. Nakwambia kweli.
Unakuja kwenye nchi umeshika begi peke yake, una begi peke yake, na ndani ya begi kuna Biblia. Unasikia bwana? Mimi nimeingia nchi na begi, katika begi kuna Biblia na kuna katiba ya nchi. Vitu viwili. Unasikia? Begi, katika begi kuna Biblia na katiba ya nchi na vitabu, na nguo na nini. Unasikia? Basi. Lakini kwa sababu ya msimamo wa kusimama katika haki, I'm blessed. Nakwambia kweli, naishi maisha tofauti na hata raia wa nchi hii. Yaani raia wa nchi hii wananitamani, yani wanakutamania katika nchi hii. Unakwenda katika makanisa ambako wazungu wamekaa, wamejaa, wamefurika, na kueleza habari za kweli. Wanakupa kipindi, unazungumza, unasikia, unazungumza maneno. Wale watu weupe wale wanabarikiwa, wale wanakupa na hela. Sikilizeni neno la Mungu niwafundishe mwelewe. Acheni hii ungangali usiokuwa na faida. Acheni kujipendekeza. Ifike wakati tusimame kwenye kile ambacho Mwenyezi Mungu amesema. Full stop. Na compromise, compromise. Mungu anakuambia ni heri uzungumzie habari ya haki kuliko sadaka. Wewe umekazana na sadaka, sadaka all the time, sadaka, sadaka, sadaka. Maandiko ya Mungu nimekusomea. Nimekusomea Mungu anapozungumza kwa habari ya hiyo. Anataka uzungumze habari ya haki zaidi kuliko sadaka. Si kama tunaelewana hapa. Tufike wakati tuwe tunaelewana. Turudi kwenye kile ambacho Mwenyezi Mungu anasema. Biblia inasema kila neno la Mungu linafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaadibisha na kuwaongoza katika haki, ili mtu wa Mungu awe amekamilika. Unasikia kwa habari ya kutenda kila tendo jema. Kila neno la Mungu linafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaadibisha. Kuwaadibisha maana yake kuwapa adabu, maana yake hawana adabu. Huna adabu unapozungumza sadaka zaidi kuliko haki. Huna adabu. Usinishangae, nasoma neno la Mungu hapa. Anasema to do what is right and just is more acceptable to the Lord than sacrifice. Ndio maana yake. Kila neno la Mungu linafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Nasikia inakuadibisha ili huyu mtu wa Mungu, yani wewe na mimi, tuweze tumekamilika, ili tuwe tayari kutenda kila tendo jema, kutuadibisha katika haki. Sasa unashindwa kuzungumza habari ya haki, unazungusha maneno. Unaanza kutafuta kona za no. Mungu anasema na kazia ninapotaka kuondoka. Unasikia, to do what is right and just is more acceptable to the Lord than sacrifice. Kwa hiyo Mungu ana mambo mengi. Nitakuja polepole hivyo kwa sababu nikiongea muda mrefu hamnielewi. Lakini ufahamu kitu kimoja mbele za Mungu, Mungu anataka haki. Yaani Mungu anapenda haki kuliko sadaka. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki. Mwenyezi Mungu nambariki msikilizaji huyu katika jina la Yesu Kristo, ukamsaidie macho yake yafunguke aone ukweli, na huyu mtumishi akajue kusudi ambalo umempatia kuzungumza haki zaidi kuliko hata sadaka. Naomba haya machache katika jina la Yesu Kristo. Amina tena amina. Bishop Mpemba hapa Agaya.